Ruto ameshiba na pesa ya kifo.
Reject Ebola.
Kwa hivyo leo tunakuja kutoa ilani kwa mahakama kwamba Ebola kills, Ebola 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 So no Ebola in Kenya, no Ebola in our territory, and down down Ebola.
Kills! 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 Down, down Ebola.
Down down Ebola.
Down, down Ebola.
Down down Ebola.
Down, down Ebola.
Down down Ebola.
Down, down Ebola.
We also want to give a warning to the judiciary. Mahakama, mmekuwa mkianza cases za umma vizuri, public interest cases mmekuwa mkianza vizuri, lakini kisonga huko mbele mbele kwa koti za juu mnafanya uamuzi ambao haifurahishi wa Kenya, ambao haitetei wa Kenya. Kwa hilo jambo la Ebola, we are giving a warning to the judiciary. Mkithubutu mfanye uamuzi ambao itaumiza wa Kenya, ambayo itauruhusu Ebola ingie Kenya, hata nyinyi judiciary tutapambana na nyinyi.
To add on that, we want to
Yes.
Utapambanaje na judiciary?
say,
Ni kwa kuenda kesini kufika mpaka Supreme Court ama ni wapi?
Mahakama ni taasisi ambao Wakenya ndio wamepatia mamlaka. Hao wako na delegated power. Wakenya wako na residual power, na hiyo ndio the ultimate power. Kwa hivyo mahakama ikiabuse ile nguvu ama mamlaka ambayo tumewapatia, we will recall back power ambayo tumepatia mahakama, na sisi wenyewe tutaoperate kama mahakama
So to add on that,
because we have the ultimate power.
what you wanted to say, that the courts gave the state conservatory orders preventing it from implementing the quarantine facilities that are being built in Nanyuki Air Base. But today we've read it in magazines and everywhere that despite all those
Directives,
conservatory orders, the implementation is still going on. And we are telling this, and today we've also heard that the state has refused to submit the
Submissions.
Submissions
submissions concerning that matter. So we are telling the state, we know you're playing piki piki ponki with us. And we know, Ruto, you have taken 1.9 billion from Trump.
Ili unaone na Ruto is dead bwana.
Ruto is dead.
Ruto is dead.
What you are telling you, yes,
Ruto is dead.
He's dead.
what you are telling you, that us as concerned citizens of this nation will not allow Americans being imported from Congo, then they are being brought to Kenya so as us to suffer.
Yes.
Kitu tunawaambia, tunajua Kenya haina uwezo, hata Amerika yenyewe imeconfirm that hawana uwezo wa kukimu Ebola. Sasa je, nchi kama hii bado inakufa na utapiamlo na malaria na hizi magonjwa ndogo ndogo, muko na uwezo?
Ya malaria
Je, muko na uwezo wa kupambana na corona?
Waulize.
Sisi tunawaambia economy na Ebola. Sisi tunawaambia economy imetufinya Ruto, hatuwezi kukaa katika quarantine tena ati mnatuletea Ebola. Tunakuambia wewe na Trump, kama mtasikia Duale ako na eka 5,000 huko kwao, hiyo facility itengenezwe huko kwake, kwa
kwa boma yake,
Kwa boma ya Ruto.
boma yake. Kama si hivyo, Ruto ako na boma pale Narok,
State
Peleka kwa.
Five, ako na boma State House.
House.
Hizo facilities zinaweza tengenezwa huko kwao.
Lakini bado huko ni Kenya tu.
Kitu tunawaambia, we have
Afadhali akufe wa kwanza vile amekufa hapa.
Akufe wa kwanza.
Tumeashiria kwamba hiyo taasisi ama the quarantine facility ikiletwa Kenya itaweka tu maafa.
Ruto akufe wa kwanza. Lead by example. He should lead by example.
It is people that will be dying.
Yes. Yes.
So what we want to tell Trump and William Ruto that when you build the quarantine facility, it will not be treating and managing the Ebola patient from Congo. The bringing of the quarantine facility in Kenya simply means deaths of Kenyans. Simply means Kenyans will be dying.
Yeah.
So Ruto is forcing us to die out of Ebola sababu amelipwa.
In our own country.
Na kitu nyingine ambayo ndugu yangu anasema hapa, mahakama ilitoa ilani, ilitoa hoja, conservatory orders.
Conservatory orders. Yes.
Kwa nini Amerika ambao kila wakati inajifanya kwamba inaheshimu democracy, why is America going against the court directives?
The Democrats. Yes.
Because the court has said stop everything until we deal with this matter.
Yes.
Yet you are seeing America building the facility already. So what you are telling our parliamentarians, what are you doing about this? Wabunge wa Kenya, mnafanya nini wakati mahakama imetoa ilani shughuli za Ebola isimamishwe na Amerika inazidi kujenga hiyo quarantine center? We are asking our MPs, Do something or we're gonna deal with you as parliamentarians.
As Kenyan citizens, we are here to defend the ordinary citizen who is not represented and whose voice has not been heard for a long time, because we all know that parliament has been captured. And to me, the mathematics